Kwenye madarasa yetu, moja ya sifa ya kuwa mwanaume. Hebu twende barua kwa Timoteo, wale ambao mna Biblia, twende barua kwa Timoteo. Barua ya kwanza, ziko mbili. Barua ya kwanza kwa Timoteo sura ya 2 aya ya 8. Hebu sikiliza hii sentence. Nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiwa wameinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Nataka, sio naomba, nataka wanaume wasimame kila mahali. Kumbe tukienda kwenye jumuiya waraka wa kwanza, ziko Timoteo wa kwanza, na waraka wa kwanza na wa pili. Sasa waraka wa kwanza, kanisa Katoliki hautakuta hata siku moja mwanamke anakuwa padri hapo. Kwanza anaitwa padri, padri maana yake baba. Lakini ukienda madhehebu, wanawake ni wachungaji, wanawake ni maaskofu. Yaani hii ni ajabu kwamba dunia inatembea kwa mikono, kwamba mwanamke anabariki. Nionyesheni kabila lolote duniani ambalo mwanamke anaweza kuongoza tambiko. Halo? Naongea na mtu? Hivi kuna kabila hapa la Kiswahili mwanamke anaweza kuongoza tambiko, wanaume wamekaa pale? Sijui mnanielewa vizuri. Msifikiri wale wazee wanakosea. Sala zinaongozwa na wanaume. Hasa mnapoacha wanawake waongoze, basi haki sawa wanawake wanahitaji wapewe. We mwanaume husimami. Na kibiblia kama mwanaume hasalishi, huyo mwanamke ni mjane, huyo mwanamke huyo, tukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 28:30 anasema utaposa mke mzuri, wanaume wengine watajisevia. Yaani ruksa wao watu wajisevie, maana hana mwenyewe. Kama yupo asalishe tujue. Halo? Kwa hiyo wanaume wote ambao hawasali waruhusu wanawake zao watu waji hivyo. Mbona kama hapo mmenuna? Kuna tumsifu Yesu Kristo. Ukienda kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 30 anasema wanaume, kama mama hajaolewa, msichana bado mwanamwali yuko nyumbani, anataka kuweka maombi mazito au agano na Mungu mpaka baba yake asikie. Baba yake akisema ndio, Mungu anabariki. Kama ameolewa, mume wake asikie. Mume akisema ndio, Mungu amebariki. Mume akikataa, Mungu amekataa. Kama ni mjane, wanawake ambao sala zao zinaenda direct, mjane, masista au aliyeachika, watatu tu ndio sala zinaenda. Ndio maana unaona wamama wanasali sana, wanaume hatubadiliki, maana wanasali wale ambao wana mume alafu mume hajatia muhuri ile sala. Kwa kibiblia, mwanamke mwenye ndoa sala inatiwa muhuri na mumewe. Kwa hiyo kama mama anasali mume hashiriki, hii anamtesa sana mama huyu. Nikwambie, huyu ni mama mjane anayesubiri tu tarehe ya kuzika mume.
Utasababisha wasije kwenye jumuiya.
Ninyoshe au nipunguze? Na bahati nzuri Biblia iko very clear. Sasa huyu baba mwenyewe, maana yake kwa lugha rahisi, katika zile sifa za baba, huyu baba hana sifa za kuwa baba. Tulisema kuwa baba si kuzaa. Kuzaa hata chawa amezaa. Kuwa baba ni haya sasa. Haya ndio yanakufanya uwe baba, utimize wajibu. Baba anatakiwa kurithisha imani. Kitabu cha Yoshua sura ya 4 kinasema wazee warithishe imani kwa watoto na watoto wa watoto wao. Hiyo ndo kazi ya wazee, hiyo ndo kazi ya baba. Sasa kama harithishi imani, amelala, jumuiya inasali, ili ni dume la mbegu tu. Kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi. Naomba turudie.
Kuzaliwa mwanaume ni jambo la kuishi ni mambo ya kibiolojia.
Kuzaliwa mwanaume ni jambo la kibiolojia, kuishi kiume ni uamuzi.
Kuzaliwa ni jambo la kibiolojia, kuishi ni maamuzi.
Kwa hiyo wengi wamezaliwa wanaume kibiolojia tu, hawajaamua kuishi kiume. Ukiamua kuishi kiume ni pamoja na kusalisha familia yako.